Sadaka sehemu ya 15. Mimi naitwa FelixMwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Kalmas Konzo. Nambari zake ni 0744 970 447. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo mke wa mzee Madale alikuwa anamuonia sana mumewe na akasema kwamba kesho yake ampeleke hospitali, huenda itakuwa ni malaria. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 15. Usingizi ulikuwa ni mtamu sana kwa mzee Madale usiku ule. Aliota ndoto nyingi tamu tamu ambazo zilimburudisha na kuzidisha utamu wa usingizi ule. Baridi ya alfajiri ilikuwa ni kali sana, na baridi ile ndio ambayo ilitibua utamu wa usingizi wa mzee Madale. Mzee Madale alijigeuza vizuri ili aweze kuvuta shuka na kujistiri mwili wake. Alipojaribu kupapasa mkono wake ili alipate shuka ya kufanikiwa, mkono wake ulipapasa kitu ambacho akili yake ilishindwa kabisa kukipambanua kilikuwa kitu gani. Mkono wake ulikuwa unapapasa sakafu ambayo ilikuwa ina mchanga mchanga. Ndipo mzee Madale alikurupuka kutoka usingizini na kufumbua macho yake. Macho ya mzee Madale yalikutana na watu ambao walikuwa wamemzunguka. Mzee Madale alishindwa kabisa kujua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Alijitazama na kujishangaa sana. Mwili wake ulikuwa ni mtupu kabisa bila vazi lolote lile. Na alipozidi kuchunguza zaidi, ndipo alitambua kwamba alikuwa amelala juu ya kaburi. Alikuwa amejua vile mzee Madale. Alipozidi kuangaza macho yake ndipo alipogundua kwamba kwa nyumbani kwake bali alikuwa kwenye eneo la makaburi. Mzee Madale alishindwa kabisa kuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimempata. Alishangaa sana kwa sababu usiku uliopita yeye na mke wake walikwenda kulala salama kabisa chumbani kwao. Sasa imekuwaje? Mzee Madale alikuwa anajiuliza maswali, alikuwa anayaziba maeneo yake ya siri kwa aibu. Swali lake lilishindwa kabisa kupata jibu. Eneo lile la makaburi pia lilikuwa ni njia kuu ya watu ambayo iliwapeleka mpaka mashambani. Wapita njia waliokuwa wanapita njia ile asubuhi ile kwenda mashambani mwao ndio ambao walimshuhudia mzee Madale akiwa amelala juu ya kaburi kwa raha zake kabisa. Walimuona kabisa. Huyu si mzee Madale jamani. Mtu mmoja miongoni mwa wale watu waliokuwa wanakatiza katika njia ile aliuliza. Ni yeye kabisa huyo. Sasa ni kitu gani ambacho kimempata huyu mzee? Hata sielewi. Huenda atakuwa ameanza kuchanganyikiwa kwa sababu matatizo mengi yamezidi kumwandama huyo mzee katika siku za hivi karibuni. Mmoja kati ya wale watu alitoa upande wa kitenge na kumpa mzee Madale ili ajisitiri. Mara baada ya nusu saa gari aina ya Toyota RAV4 ilifika katika eneo hilo la makaburi. Mlango ulifunguliwa na alishuka mke wa mzee Madale huku akiwa na bubujiko na machozi. Alikuwa analia mke wake. Mkewe alikuwa amefika pale mara baada ya kupigiwa simu na mmoja kati ya wananchi ambaye alikuwa akimfahamu vizuri mke wake. Ni nini ambacho kimekukuta mume wangu? Mke wake alimuuliza mzee Madale huku akiwa anatiririkwa na machozi. Mzee Madale alishindwa kabisa kujibu swali la mke wake zaidi ya kubaki akiwa anashangaa shangaa tu. Watu wale walimsaidia mama Madale kumwinua mzee Madale na kwenda kumpakia kwenye gari. Alikuwa anashangaa tu bila kujibu jambo lolote. Baada ya hapo mke wa mzee Madale aliwashukuru sana wale watu kwa msaada wao na kisha akaliwasha gari na kuondoka eneo hilo la makaburi. Watu pale makaburini walibaki na maswali katika vichwa vyao ambayo yalikosa kabisa majibu. Walikuwa wanajiuliza tu maswali. Ilikuwa ni siku nyingine kabisa ambapo kulikuwa kumekucha vizuri. Mzee Madale alikuwa ndani ya gari lake akielekea kwa rafiki yake mzee Jontwa. Leo alikuwa ameahirisha kabisa ratiba yake ya kwenda ofisini kwake, ila kwa ni lazima akakutana na rafiki yake mzee Jontwa aliyempeleka kwa mganga. Alikuwa anataka akajadiliane naye jambo muhimu kabisa katika maisha yake. Alikuwa ameamua kuanza mapambano dhidi ya ule mzimu wa mbuzi ambao ulikuwa ukimsumbua katika maisha yake. Kwa sasa alikuwa amechoka kabisa. Alijua kwamba akienda kwa mzee Jontwa basi yeye ataweza kumpa ushauri mzuri juu ya kupambana na bwana mbuzi. Alikuwa amejua vile. Aliona kama asingechukua hatua sasa, basi bwana mbuzi angeweza kumsababisha matatizo makubwa zaidi ya yale ambayo alikuwa ameshakwisha msababishia. Na hili lilikuwa ni wazi kabisa, kwa sababu bwana mbuzi alikuwa amekwisha mwambia mzee Madale kabisa kwamba ajiandae kwa madhara makubwa zaidi ambayo yangekuja kumpata.
Hatimaye mzee Madale aliwasili katika jumba la mzee Jontwa. Hali ambayo aliikuta pale ilimwacha kinywa wazi kabisa. Mzee Madale alisimamisha gari lake mbele ya jumba la mzee Jontwa. Nje ya jumba lile kulikuwa na watu wengi sana. Mzee Madale hakujua kabisa watu wale wengi walikuwa wamefuata nini nyumbani kwa rafiki yake asubuhi yote ile. Alikuwa hajui mzee Madale. Jambo ambalo lilikuwa limemshtua zaidi mzee Madale ilikuwa ni magari ambayo yalikuwa yamepaki pale nje. Kulikuwa na gari moja maalum kwa ajili ya kubebea wagonjwa, lakini pia kulikuwa na magari mawili ya polisi. Magari hayo yote yalikuwa yamewashwa vimulimuli. Nyumba ya mzee Jontwa ilikuwa imezungushwa na utepe wa njano ambao ulikuwa na maandishi meusi yaliyoandikwa Crime Scene, Do Not Cross. Mzee Madale alitishika sana kuona vile. Alikuwa anahisi kabisa ni lazima kuna tukio la hatari litakuwa limetokea. Alishuka nje ya gari lake huku miguu yake ikiwa inatetemeka sana. Hofu kubwa sana ilikuwa imeutawala mwili wake. Moyo wake kwa muda ule ulikuwa umeongeza kasi ya mapigo yake. Alijisogeza katika umati wa watu waliokuwa wanajadiliana mawili matatu juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda.